Kwa neno la siku ya leo, jinsi Mungu amenituma kwa ajili ya kila mmoja wetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Basi leo nataka kuzungumzia kuhusu imani kamilifu. Imani kamilifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Inaweza onekana ni message familia, lakini kifuata katika roho ni message inaweza badilisha maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Manake watu wengi wamekosa kufikia kile Mungu amepanga kwa maisha yao kwa ajili ya kukosa maarifa. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati mwingi watu ndio wanakosea vile Mungu anavyotaka wakae, nao wanakaa kivingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini ukiwa unaelewa neno la Mungu, uko na maarifa ya kumtumikia Bwana, ya kumtafuta Mungu, ya kumwendea Mungu, naye Mungu atatenda kwa ajili ya maisha yako. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi tutasoma kitabu cha Mathayo, kitabu cha Mathayo kifungu ni cha 8 pale kuanzia mstari wa 23. Kuwa na imani kamilifu ni wakati imani yako kulingana na kiasi cha imani yako, ni wakati ule imani yako haipungui kitu chochote. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni wakati imani yako haijapungua. Basi ni kumaanisha ukiwa na imani kamilifu hautang'ang'ana kupokea vitu vyako, hautang'ang'ana Mungu kufungua njia zako, hautang'ang'ana wakati unapomwendea Mungu, hautang'ang'ana kwake kwa ajili yake apate kutenda kwako. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna watu wanaomba, wanaomba, lakini wanakuwa hawana imani kamilifu. Basi watajipata ya kwamba wameomba ndio, maana Mungu anataka tuombe kama vile watu jitolea kwa hakika mahali hapa kuomba. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini ukikosa kuwa na imani kamilifu, basi utaona ni kama Mungu asikii maombi yako. Utaona ni kama Mungu hana haja na wewe. Kwa sababu gani? Kwa sababu umeomba, lakini hukuomba kwa imani kamilifu. Uliomba tu ukamilishe duty yako ya kuomba. Bwana Yesu asifiwe sana. Ama uliomba ukiwa umejaa tashwishi. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi neno la Mungu inasema hivi, Mathayo 8:23 mpaka 27. Akapanda chomboni, wanafunzi wake wakamfuata. Kukawa msukosuko mkuu baharini, hata chombo kikafunikizwa na mawimbi. Naye alikuwa amelala usingizi. Wanafunzi wake wakamwendea. Wanafunzi wake wakamwendea wakamwamsha wakisema, Bwana, tokea, tuokoe, tunaangamia. Nitarudia hapo. Wanafunzi wake wakamwendea wakamwamsha wakisema, Bwana, tuokoe, tunaangamia. Akawaambia, mbona mumekuwa waoga, enyi watu wa imani haba? Mara akaondoka akazikemea pepo na bahari, kukawa shwari. Wale watu wakamaka wakisema, huyu ni mtu wa namna gani hata pepo na bahari za mtii? Bwana bariki maandiko yake. Basi hawa watu walikuwa wamekosa imani kamilifu katika maisha yao. Ndio maana wakati ule upepo ulitokea, basi hawakuwa na neno lingine la kufanya isipokuwa kwenda kumtafuta mwana wa Bwana, mwana wa Mungu, ili wakapate kumweleza kile ambacho kinatokea.
Maana neno la Mungu imesema ya kwamba wakati wa ule walikuwa nafuka bahari, basi kukatokea upepo mkali. Bwana Yesu asifiwe sana. Chombo kikaanza kuyumbayumba. Wanafunzi wake wakamwendea, wakamwamsha, wakamwambia, Bwana tuokoe, maana tunaangamia. Basi aliwauliza maswali, mbona mumekuwa waoga? Kumaanisha kwamba shetani akitaka imani yako isifanye kazi, kwanza analeta uoga. Mbona mumekuwa waoga? Bwana Yesu asifiwe sana. Manake wale watu wakati waliona ule upepo, basi uoga uliingia na wakawa hakuna mtu ako na imani kamilifu. Hata ingawa wako na imani ya kwamba mwana wa Mungu anaweza kuwaokoa, lakini haiko kamilifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nini haiko kamilifu? Kwa sababu wametiwa uoga. Mara nyingi watu wakitaka ukose kuwa na imani kamilifu, huwa wanakutafuta na kukuweka uoga. Na wakikuweka uoga, obvious imani yako inakuanga divided. Maana pande moja una uoga, pande nyingine hata ingawa unaamini sio imani kamilifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Watu watakunenea, watakusukumia maneno, wakwambie mahali unaenda kuko hivi na hivi, ni uoga wanakuweka. Ama mambo itokee katika maisha yako, umeokoka ndio, lakini wakati mwingine unafungiwa nyumba, wakati mwingine unakosa school fees, wakati mwingine unakosa chakula, wakati mwingine we ni mgonjwa. Shetani anatafuta kila njia ili kukuweka uoga. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana anajua kisha kuweka uoga, basi ni kumaanisha kwamba imani yako iko divided. Pande moja ni uoga, pande nyingine uko na kale ka imani kamebaki. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu wengi huendea Mungu wakiwa na uoga, si ati wanamwendea kwa sababu wako na imani. Utapata mtu akigojeka, kile kimemtoa kwa nyumba hakuje kwa nyumba ya Mungu ni kwa sababu ya uoga, anaogopa kukufa, maana ameona msukosuko, ameona shetani amemchinua. Basi uoga unamtoa kwa nyumba, unamleta kwa nyumba ya Mungu. Yule mtu akikuja kwa sababu anaogopa kufa, ana imani kamilifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Si wote, lakini wengi huwa namna hiyo. Ndio maana unaona watu wanaweza kuombewa lakini Mungu hatendi. Lakini wengine wanakuja tu, hata ni kama wako ana habari kamilifu, lakini yeye ana imani tu ya kwamba Mungu anatenda. Basi akifika akiwa mgonjwa anapona. Manake hakumwendea Mungu kwa sababu ya uoga, amemwendea Mungu kwa sababu anaamini Bwana Yesu anaweza akamponya. Sema amen. Watu wengi hutoka katika dunia wanaokoka, si kwa sababu ameamua kutoka ndani ya moyo wake haokoke, ni kwa sababu ya kuongopa. Maana pale amekutana na vitisho, amepatana na mambo ambayo yanasababisha maisha yake kuyumbayumba. So anamkimbililia Mungu, lakini si kwa imani, kwa kuongopa. Sasa unapata ya kwamba yule mtu kitambo aelewe anastahili kumwendea Mungu namna gani, basi anaweza kuja na shida, badala itoke inaongezeka. Basi shida ikiongezeka, ataona ni kama naye Mungu hawezi tenda. Si kwa sababu Mungu hawezi tenda, ni kwa sababu ule mtu amemwendea Mungu kwa sababu ya kuongopa, lakini si kwa sababu ya ukamilifu wa moyo wake. Ndio maana watu wengi wakati ule wanaokoka, saa ile wanakufa, ni ngumu sana kuona ufalme wa mbingu. Bwana Yesu asifiwe sana. Manake hajaokoka kutoa ndani ya moyo, ameokoka kwa ajili ya uoga. So ule wokovu ana imani nao, yaani kwa sababu tumekombolewa kwa imani, tunaokoka kwa imani. Sasa yeye utapata hajaokoka kwa imani, Kwa hivyo neema ya Bwana haijatawala juu yake, ameokoka kwa sababu ya uoga. Bwana Yesu asifiwe sana. Je, unaweza kuwa unamkimbililia Mungu kwa sababu ya uoga? Maana ukimkimbililia Mungu kwa sababu ya uoga ni kumaanisha utakuwa na imani fungufungu. Imani yako haitakuwa imekamilika. Ndio maana mwana wa Mungu akawauliza, mbona mnaogopa na mko na imani haba? Why? Bwana Yesu asifiwe sana. Sisemi ya kwamba watu wote waoga Mungu hatatenda, manake hakuna awezaye kusoma mawazo ya Mungu. Hata wakati mwingine mtu anaweza kimbia kwa uoga, akimbililie nyumba ya Bwana na Mungu atende tu, ili ule mtu akapate kuamini ya kwamba Mungu anaweza tenda. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini huwa ni vyema zaidi kumkimbililia Bwana kwa imani, ukijua kwamba kwa sababu kule nje sijapata msaada wowote, nimeenda huku nimeenda kule, basi wacha kutoka ndani ya moyo wangu nikaamue kumtafuta huyu Mungu, nikaamue kumtafuta Yesu Kristo. Na wakati unamwendea Bwana kwa imani, kwa hakika anatenda mara moja. Hata wale ambao walitangulia wokovu wanabaki kushangaa, na mbona huyu ametendewa haraka na ameokoka jana? Sema amen. Ni kwa sababu hajatoka kwa dunia, sababu anaogopa dunia. Ametoka kwa dunia, labda juu amechoka na dunia, sasa ameamua kubadilisha maisha yake, haokoke na mfuate Mungu. Sema amen. Kwa imani kamilifu. Unaweza kuwa wewe ni mgeni katika wokovu, lakini uko na imani kamilifu. Mwingine awe ameokoka miaka 30, lakini bado imani iko fungufungu, kuna mahali imesalia. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana atamwendea Mungu lakini hana wasiwasi, kwa sababu anaona kuna mwingine hakutendewa, kuna mwingine alimwombea hakupona. Kuna sasa huo uoga ukiingia ndani yako, kwa sababu kuna mtu hukuona ameombewa akapona, kwa sababu kuna mambo haikufanyika vile unataka, basi ule uoga unasababisha na wewe pia usitendewe. Kile unastahili kujua ni ya kwamba ukimwendea Yesu, mwendee kwa imani kamilifu, ukijua anaweza kutenda, ukijua anaweza fungua njia, ukijua kwamba Mungu atafungua milango yako, Mungu atakuponya, atakemea pepo na itatoka, na Yesu atajitukuza kwako. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Je, unamwendea Mungu kwa imani kamilifu ama ni kwa imani fungufungu? Kuna watu wengi sana walimwendea Yesu kwa imani kamilifu. Tukitangulia na kuongea habari ya ule mwanamke alikuwa anatokwa na damu, na akaamini nikigusa tu vazi la Yesu, hata kabla sijaombewa, hata kabla sijawekewa mikono, mimi nitapona. Yaani imani yake ilikuwa kamilifu, haikuwa na kasoro. Sema amen. Na kwa kweli alipomgusa tu alipona. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nini mambo mengi umeombea miaka mingi? Kuna mambo umeomba lakini haitendeki. Angalia kama imani yako ni kamilifu. Kama si Mungu anakuambia gojea, ama kama hauombi kile ambacho si chako. Kwa hakika Mungu anaweza tenda kwako hapo kwa hapo kile unatamani kwake. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana wakati mwingine unaweza omba mambo ambayo Mungu anataka ugojee kwa wakati wako ndipo atende. Sema amen. Kuna mambo mengine unaomba unastahili kupata saa hiyo wakati huo huo, lakini kwa sababu ya imani fungufungu unapata shetani anapeleka mashtaka. Maana neno la Mungu inasema Mungu apendezwi na watu wenye imani haba ama imani fungufungu. Basi kama Mungu apendezwi na hao watu, atawatendea namna gani? Sema amen. Basi kwa sababu hao walikuwa wanafunzi wake, bado alikuwa anawafundisha, Alitaka kuonyesha ya kwamba vile ye Mungu anaweza kutenda kupita kwa mwana wa Mungu. Basi aliweza kemea zile pepo na zikanyamaza. Bwana Yesu asifiwe sana. Neno la Mungu inasema akazikemea pepo na bahari, kukawa shwari kuu, yaani kukakuwa kuzuri hata zaidi. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Mpaka wale watu wakasema, hatujaona mtu kama huyu. Kumaanisha hawakuwa na imani. Ukiona mtu anapatwa na mshangao ni kumaanisha hakuwa na expect uwe katika hiyo level. Sema amen. Kuna yale mambo hau expect ya kwamba Mungu anaweza tenda kwako, kumaanisha kama hau expect kuna imani imepungua mahali. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu anaweza tenda kila jambo kwako kulingana na vile amekupangia ndiyo maisha yako na kulingana na vile unavyoamini. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Wacha tuone Mathayo 9:27. Mathayo hapo 9:27. Wacha tuone mfano wa watu walimwendea Yesu bila uoga. Neno la Mungu inasema hivi, Mathayo 9:27 mpaka 31. Yesu alipokuwa akipita kutoka huko, vipofu wawili wakamfuata wakipasa sauti wakisema, uturehemu mwana wa Daudi. Naye alipofika nyumbani, wale vipofu walimwendea Yesu akawaambia, mnaamini kwamba naweza kufanya hili? Wakamwambia, naam Bwana. 29. Ndipo alipoanguza macho akasema, kwa kadiri ya imani yenu mpate. Macho yao yakafumbuka, naye Yesu akawaagiza kwa nguvu akisema, angalieni hata mtu mmoja asijue. Bwana bariki maandiko yake. Basi tazama mfano wa hao vipofu wawili waliomwendea Yesu, kwa sababu walikuwa vipofu, hawakuwa wanaona, lakini wakaenda kwa imani kamilifu kwake. Hata yeye akawauliza, mnaamini naweza tenda hii? Maana lazima uamini yule unayemwendea anaweza tenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Lazima uamini mtumishi wa Mungu atatumika kwa ajili yako ukombolewe na ufunguliwe unapoenda kwake. Sema amen. Maana si kwa mtumishi tu utakuwa unamwendea, utakuwa unamwendea Mungu kupita kwa mtumishi wake. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi ni kumaanisha kwamba imani ya mtu mwenyewe inachangia sana katika maisha yake, katika uponyaji, katika kufunguliwa inachangia. Maana walipoulizwa, je, unaamini? Walisema naam, tunaamini, tunaweza pona, tunaamini. Sema amen. Je, unamwendea Yesu ukimwambia naamini unaweza tenda? That's all. Si unaamini lakini imani iko fungu fungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hello. Yesu wakati mwingine anataka aone vile unavyomwamini, ndiposa naye afungue njia zako, ndiposa afungue baraka zako, ajitukuze katika maisha yako. Maana imani inafanya kazi sana katika wokovu wako. Wakati unamwamini Bwana katika Bwana, naye anatenda makuu kwa ajili yako. Si kumwamini Mungu katika shetani, kuamini Mungu katika njia yake, naye anatenda kwa ajili ya maisha yako. Ukiamini, uwe na imani kamilifu, imani imekamilika, na kuambia kuna mambo utang'ang'ana nayo. Yesu atakuuliza tu, je, unaamini? Utasema ndio. Mtumishi wa Mungu hata atafanya kazi nyingi, atasema tupokea, Na anga yako ifunguke. Kuna mzee alikuja hapa akiwa anaumwa na miguu, na nilipoenda pale mahali yako kamuuliza, nikamwambia Yesu anauliza unatakaje? Kasema nataka kupona miguu, nataka hivi. Nikamshika tu mkono nikamwambia pokea kwa jina la Yesu Kristo, maana hiyo ndio jina tumepewa kwa kuitamka tu Yesu anafungua njia zake. Sema amen. Nilipomwambia hivyo tu, mzee aliweza kuja hiyo Sunday ingine akiwa hapo hapo. Nikamuuliza mzee, sasa leo iko namna gani? Akasema nilipona kabisa. Alipeleka ushuhuda kwa Umeru, akaenda kusema kule, ile kanisa nilienda, mtumishi wa Mungu alinisalimia tu na akaniambia nipokee kile nilikuwa nataka, na sasa nilipona. Amen. Na kwa sababu hii kanisa ilikuwa imechafuliwa nchina sana huko, akawaambia nyinyi mnasema hiyo kanisa ina mapepo, lakini ni uongo. Mi nilikuwa huko mimi mwenyewe na nikasalimiwa tu na nilipona kwa uwezo wa Bwana. Sema amen. Kumaanisha ule mzee alikuja akiwa anamwamini Yesu anaweza akamponya. Hata wakati mwingine vile utaeleza mtu habari ya hii kanisa, ndivyo atakuja na anaweza tendewa, hata we mwenyewe ushangae, ah, kumbe nilikupeleka pale uwe milionea, na labda hata we hujafikia kuwa milionea, manake umemweleza na akakuja akiwa anaamini, hajakuja kujaribu. Manake watu wengi wanaingia katika nyumba ya Bwana kuja kumjaribu Mungu, kama atatenda ni kama hatatenda, yani hawaamini, hata hawaamini watumishi wa Mungu. Hata watu wengi wamekiri kwa vinywa vyao wakasema sisi hatuwezi amini watumishi wa Mungu. Naye Yesu anasema atakayempokea yule nimemtuma atakuwa amenipokea mimi. Lazima uamini ya kwamba huyu ni mtumishi wa Mungu, anatumika na Mungu katika roho na kweli. Ndiposa kutoka pale Yesu naye akatende kwa ajili yako. Sema amen. Maana ukienda kwa mchungaji uko na tashwishi na yeye, hata kama anatumika na Mungu, huwa sio lazima Mungu atende kwako, maana uko na imani fungufungu na hata unamshuku mtumishi wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana ni vizuri sana kwenda mahali unasikia roho yako imefunguliwa hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Vile mlikuja hapa mkasikia roho zenu zimefunguliwa, ndio maana mnaona tukiomba Yesu anatenda. Ukitaka hii natabiria tu nakwambia pokea kwa jina la Yesu, inatendeka. Manake unaamini. Hapa unaabudu Mungu kwa roho na kweli, na hapa mtumishi wa Mungu anaabudu Mungu kwa roho na kweli. Sema amen. Kile kilitokea Shakahola ni kwa sababu watu wawekwe uoga hata kwa wachungaji wao. Ukikuja uwe unasema acha niende kwa kanisa yetu, lakini huyo mchungaji asiwe wa Shakahola. Bwana Yesu asifiwe sana. Tayari umeweka tashwishi, na wakati utamwendea Mungu na hiyo tashwishi, hautapokea kile unataka kwake, maana Mungu hapendezwi na watu wa imani fungufungu. Usiweke watumishi wote kwa nyungu moja. Mungu aliniambia, akanena nami, akaniambia kwamba mtumishi wangu hapa duniani nina watumishi wangu watakatifu wanaonitafuta kwa roho na kweli, hata ingawa hawaendi wakijitangaza ya kwamba wao ni watakatifu, lakini matendo yao yanadhihirisha kwamba wanakalia njia za Mungu. Sema amen. Si wote wanafanya tu vituko kama wengine. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi ni vyema kuamini ya kwamba mahali unaenda kwanza kuna Mungu. Ukishaamini basi muendee Mungu huyo kwa imani, na ukimwendea kwa imani, kwa hakika kile unahitaji utapokea bila shaka, manake Yesu atatazama moyo wako aone unaamini, na umwambie Bwana, natamani kupona.
Ana alimwendea Mungu kwa imani. Kuhani akapita hapa akaona Ana vile anavyomlilia Bwana. Akauliza Ana, mtumishi wa Mungu akauliza Ana, na wewe uache kukunywa pombe, uache kulewa? Akasema, Bwana, si kulewa, ninamnyenyekea kwa Bwana. Kuhani akasema kile unachotamani. Akasema Mungu na asikie haja ya moyo wako. Hivyo tu. Ana akapata mtoto. Yule alimwendea Mungu akiwa anaamini. Bwana Yesu asifiwe sana. Naye kuhani akamtamkia kwa ajili ya kufungulisha anga yake na akapokea. Bwana Yesu asifiwe sana. Je, umemwendea Mungu kwa imani? Unamwendea Mungu kwa imani ama ni kwa imani fungu fungu? Bwana Yesu asifiwe sana. Basi Mathayo 14:28 hadi 32. Mathayo 14:28 pale mpaka 32. Basi kama vile nilikuwa nimesema mwanzo, adui wa imani ni shaka. Neno la Mungu linasema hivi, Mathayo 14:28 mpaka 32. Petro akamjibu akasema, Bwana, ikiwa ni wewe, niamuru nije kwako juu ya maji. Akasema, njoo. Petro akashuka chomboni akaenda kwa miguu juu ya maji ili kumwendea Yesu. Lakini alipouona upepo akaongopa, akaanza kuzama, akapiga yowe akisema, Bwana niokoe. Mara Yesu akanyosha mkono wake akamshika, akamwambia, e mwenye imani haba, e mwenye imani haba, mbona uliona shaka? Mbona uliona shaka? Nao walipopanda chomboni, upepo ulikoma. Petro alianza vizuri. Watu wengi humwendea Mungu na wanaanza vizuri kabisa, wakiwa na imani, wakijua Mungu anaweza tenda. Na kwa hakika siku za mwanzo mwanzo Mungu alitenda kwao, Mungu alifungua njia zao, Mungu aliponya watoto wao, Mungu aliponya wazazi wao, Mungu aliponya watu wao, kwa sababu alienda kwa imani. Lakini katika safari msukosuko ukatokea, basi wakawekwa uoga, wakati wa uoga na shetani. Petro alitoka kwa chombo vizuri. Alipomuuliza mwana wa Mungu akamwambia, suniamurishe nije huko kwako. Wakati walitambua ni Yesu anatembea juu ya maji, maana mwanzo alikuwa anaogopa. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi akaambiwa njoo, akashuka, akaanza kutembea juu ya maji vizuri, lakini upepo ukakuja. Bwana Yesu asifiwe sana. Upepo ukakuja. Mara nyingi watu wengi hukujiwa na upepo, huwa wanakujiwa na msukosuko wa maisha. Unajipata ulipookoka mambo yalikuwa yanaenda vizuri, lakini kwa sababu ya shaka, kwa sababu ya uoga, shetani akapata nafasi, ukaanza kuzama, mambo ikaanza kuharibika, biashara ikaanza kurudi nyuma kwa ajili ya maneno ulisikia, maneno ya uongo ilinenwa na wanadamu, kwa ajili ya kanisa, kwa ajili ya watumishi, kwa ajili ya washirika, ukashikwa na shaka kwa ajili ya maneno uliyesikia kutoka kwa boma yenu, maneno machafu kwa ajili yako, unashikwa na shaka, unaanza kuyumbayumba na unaanza kuzama. Unapata ulianza vizuri, lakini ulipofika katikati, hata ukiomba hakuna kitu kinafanyika. Manake unaomba lakini umejaa shaka. Sema amen. Vile ulianza mwanzo, ukakuja hapo ukiwa na shida, Kwa kweli ukaona imekuondokea, rudisha ile imani kamilifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Rudisha ile imani ili Mungu akatende kwa ajili yako, ili Mungu akapate nafasi katika maisha yako. Maana ukiwa na imani kamilifu, kwa hakika Mungu ana uwezo wa kutenda. Wacha tuone Mathayo 17:20. Mathayo 17:20. Tumalizie hapo. Neno la Mungu inasema namna gani? Mathayo 17:20. Yesu akamwambia, kwa sababu ya upungufu wa imani yenu, kwa maana amini nawaambia, mkiwa na imani kiasi cha punje ya haradali, mtauambia mlima huu, ondoka, ondoka hapa uende kule, nao utaondoka, wala halitakuwako neno lisilowezekana kwenu. Mkiwa na imani kiasi cha punje ya haradali, yaani kale kabegu kadogo. Kama unajua mbegu zote za mimea, no, neno la Mungu inaongelelea ile mbegu dogo kabisa. Ako kabegu hata kama ni kadogo, kako kamilifu. Hiyo ndio imani kamilifu. Hivyo ndivyo imani inamaanisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Naweza kukuwekea ako kabegu hapo, nikuwekee mbegu ya maragwe na nikuwekee mbegu ya avocado, alafu nikuulize ni imani gani kubwa? Zote zinatoshana. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Germination itafanyika the same after ukipanda, itafanyika tu the same. Itatokea ikiwa ndogo, mwisho wake itakuwa mti mkubwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Basi hakuna kusema ati imani kubwa ni imani imejaa nyumba. Hapana. Imani ambayo ni kubwa ni imani kamilifu, yaani iko na kila kitu, yaani hakuna kitu kimepungua. Kwa hiyo mbegu hata kama ni kale kadogo akachapungua chochote, hata kama ni mbegu kama avocado haijapungua chochote. Hiyo ndio kuwa na imani kamilifu. Basi ukiwa na hiyo imani kamilifu unaweza kuhamisha milima. Ukiamini tu kwa imani kamilifu, Yesu anaweza fungua njia zako. Yesu anaweza fungua anga yako. Yesu anatamani sasa watu wake watembee kwa imani. Yesu anatafuta watu ambao wanatembea kwa imani ili akatende kwa ajili yao, ili akafungue milango yao, neema ya Bwana ikatawale juu yao. Yesu akatende ishara na miujiza. Haleluya! Yesu anatamani ama anahitaji watu wawe na imani kamilifu ili akawaondoe kwa shida, akawaondoe kwa maugonjwa, akawaondoe kwa matatizo, akawaondoe kwa mahangaiko. Ukimwendea Bwana, usimwendee na imani fugufugu, usimwendee na imani plus uoga. Maana ukiamini na uko na uoga, ni kumaanisha imani yako iko divided, iko kuwili. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukimwendea Mungu kwa imani, naye atafungua njia zako. Nimeona watu wote wamekuja hapa kwa imani, Yesu ametenda kwa ajili yao. Hata ingawa wakati mwingine Yesu anaweza tazama haone imani yako ni fungufungu, hakushike mkono tu ili uzidi kuamini. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Lakini ukiwa na imani kamilifu, hautahangaika, hautakuwa na kazi mingi ya kumwendea Bwana. Utakuwa tu ukimuita anaitika, maana anasema niiteni, niombeni, nyenyekeni mbele zangu, nami nitaonyesha hata mambo makubwa msiyoyajua. Sema amen. Kupita kwa kuamini, Mungu anaweza fungua hata njia kubwa ambazo hujui, maana yeye ni Mungu na anaweza tenda. Sema amen. Je, unamwamini Mungu ama unamwendea kwa imani fungufungu? Muamini Yesu siku ya leo kwa imani kamilifu, Ili ukapokee kile unachotamani katika maisha yako, ili Yesu akafungue njia zako na akatende makuu kwa ajili yako bila kung'ang'ana. Wakati mwingi unaweza complain kwa ajili ya kanisa, unaweza complain kwa ajili ya watumishi, ama ucomplain kwa ajili ya washirika, na iwe si washirika, si kanisa, sio watumishi, ni wewe mwenyewe unasababisha wewe kutokupokea kile unachotamani kwa maisha yako. Kwa sababu gani? Haumwendei Mungu kwa imani kamilifu, unamwendea Mungu kwa imani fungufungu. Nao neno la Mungu inasema ya kwamba Mungu hapendezwi na watu wenye imani haba, napendezwa na watu wako na imani kamilifu. Wakienda kwa nyumba ya Bwana wanaamini Yesu anaenda kutenda, Yesu atafungua njia, Yesu atakomboa mzee wangu, Yesu atakomboa mke wangu, Yesu atanipa kazi, Yesu ataniponya. Yaani uko na imani kamilifu. Kupita kwa ile imani, Yesu anatenda kwako. Kumbuka neno la Mungu sema shetani uamini ya kwamba Mungu yuko mpaka anatetemeka. Sema amen. Wachana na wale wanasema hakuna Mungu. Shetani mwenyewe anaamini kuna Mungu, na huwa anaamini mpaka anatetemeka. Bwana Yesu asifiwe sana. Je, utamwamini Mungu kuanzia leo? Natabiria neema ya Bwana itawale juu yako, ukamwamini Mungu kwa imani kamilifu, na haja ya moyo wako ikajulikane. Yesu akafungue njia yako, Yesu akafungue baraka zako, Yesu akakuinue, Yesu akatende kwa ajili ya maisha yako, Yesu akasikie kilio chako siku ya leo, na njia zako zikafunguke za ajabu. Natabiria neema hiyo itawale juu yako. Pokea imani kamilifu, pokea imani kamilifu kuanzia leo. Muamini Yesu anatenda. Amini hekalu inaabudu Mungu kwa roho na kweli. Mwende Bwana kwa kuamini. Amini watumishi wa Mungu wanamtafuta Mungu kwa roho na kweli, na wanamwabudu Mungu kwa roho na kweli. Na ukishaamini basi kuna kupokea haja ya moyo wako. Pokea sasa kwa jina la Yesu Kristo. Pokea haja ya moyo wako siku ya leo. Yesu akafungue njia zako, Yesu akafungue baraka zako, Yesu akafungue kuinuliwa kwako. In the name of Jesus Christ. Asante Bwana, ninakuabudu. Simameni kila mmoja mahali yako. Muamini Yesu siku ya leo. Muamini Bwana ya kwamba anaenda kutenda. Muamini Yesu ya kwamba atafungua njia zako. Jinsi umeingia mahali hapa sio vile ambavyo utakavyotoka. Yesu atafungua njia zako. Wote wanaotutazama pia kwa mitandao, muamini Yesu pia ukiwa pale pale, naye anaenda kufungua njia zako. Kile unachotamani kwa moyo wako, Yesu anaenda kukujibu. Yesu anaenda kutenda kwako. Kwa jina lake kuu atafungua milango. Nyenyekea kwa Bwana. Nyenyekea kwa Bwana Yesu. Tamka neno kwake. Tamka neno kwa Bwana Yesu. Mwambie, niko hapa, nimekukujia kwa imani. Ninatamani ukanitendee hivi. Natamani hii na ile. Mwambie Bwana umemwendea kwa imani. Mwamini Yesu siku ya leo bila kuwa na imani fungu fungu, naye anaenda kutenda kwa ajili yako, naye anaenda kujitukuza kwa maisha yako. Mwende Yesu siku ya leo bila kuwa na wasiwasi, bila kuwekelea mtumishi mambo ya uongo, naye Mungu anaenda kutenda kwako. Mwende Mungu kwa imani bila kuwekea hekalu la Yesu maneno machafu, bila kunena mambo mabaya, maneno ya kudhihaki nyumba ya Bwana, nao utaona Yesu akitenda kwako. Usimwendee Bwana kwa maneno machafu, usimwendee Yesu kwa mawazo machafu. Mwendee Yesu kwa mawazo imekamilika. Mwendee Yesu kwa imani, naye atatenda kwa ajili ya maisha yako. Bwana, tunakushukuru, tunasema asante Bwana. Tunakuja mbele zako tukiamini ya kwamba una uwezo wa kutenda, una uwezo wa kufungua njia. Wewe ni Mungu, tunakuamini uko mahali hapa, Yesu Kristo mwana wa Mungu.
Ninakuita ukatende makuu, nakuita ukafungue milango Bwana, fungua baraka kwa ajili ya watu wako, fungua kuinuliwa kwa kila moja Bwana. Roho Mtakatifu tawala sasa, tawala kwa kanisa lako Bwana, tawala kwa watumishi na washirika, tawala kwa kila mmoja wetu Baba wa mbinguni. Asante Yesu kwa ajili ya upendo wako Bwana, ninanyenyekea kwako ukatende, fungua njia kwa ajili ya kila mmoja Bwana, tuwezeshe kuwa na imani kamilifu kwa neema yako na upendo wako mkuu Bwana. Tunakuamini ya kwamba wewe Mungu huko ulimtuma mwana wako wa pekee kwa ajili ya ukombozi wetu, kwa ajili ya kufunguliwa kwetu. Kwa hakika wewe ni Mungu, kwa hakika hakuna Mungu kama wewe. Jina lako likapate kuinuliwa, jina lako likapate kutukuzwa Bwana. Fungua njia za kipekee kwa ajili ya watu wako Bwana, fungua njia za kipekee kwa ajili ya kanisa lako Bwana, kwa ajili ya watumishi wako. Tenda makuu kwa watumishi wako Bwana. Tunanyenyekea kwako, ukafungue njia za kipekee na kuita kwa ajili ya washirika wote Bwana. Tenda kwa ajili yao Bwana, ukafungue njia za kipekee juu yao Bwana, ukafungue milango ya kipekee Bwana, ukatende makuu kwa ajili yao. Asante Baba wa mbinguni, tunakuamini, tunakuabudu, tunainua jina lako Yesu. Asante Bwana, tuongoze. Nyenyekea kwa Bwana Yesu, mwite siku ya leo afungue njia zako, afungue milango yako, afungue baraka zako. Mwamini tu, maana yeye ni Bwana, yeye ni Mungu, yeye ni kiongozi wetu, yeye anatufundisha, ni mwalimu wetu, yeye anatuongoza kwa kila jambo, anatenda makuu kwa ajili yetu. Hakuna jambo lisilowezekana kwake, yote inawezekana, inawezekana kwake. Asante Bwana kwa ajili ya upendo wako. Kwa hakika wewe ni Mungu, kwa hakika wewe ni Alfa na Omega, uliyemtuma mwana wako wa pekee kwa ajili ya ukombozi wetu. Tunaamini upo, unaweza tenda, uliyetuumba Baba wa mbinguni, mwana wako akiwa tupungufu. Asante kwa kumtuma mwana wako kwa ajili ya ukombozi wetu, kwa ajili ya kufunguliwa kwetu. Watakaomwamini mwana wako wasije wakapotea, bali wakaone uzima wako wa milele. Asante Baba wa mbinguni, tuongoze kwa utukufu wako. Roho Mtakatifu tawala, tawala kanisa letu, tawala mioyo yetu, tawala mioyo yetu Bwana, tawala Yesu Baba yangu, tawala. Anakushukuru, asante kwa ajili ya wema wako, kwa ajili ya rehema zako za kipekee Bwana, kwa ajili ya haki yako ya kipekee Bwana, ukatende ukatuongoze. Roho Mtakatifu katawale kwa Kwa hakika kuna jambo ambalo ni ngumu kwako, yote inawezekana. Inawezekana Bwana, una uwezo wa kufungua njia, una uwezo wa kufungua milango, unaweza bariki watu wako, unaweza ukawaponya, unaweza ukawapa kazi, unaweza kuwapa watoto, unaweza tenda mambo makubwa ya ajabu. Asante Baba wa mbinguni, naomba ukazidi kutenda, ukazidi kutuongoza kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu, naomba na kuamini. Amen.